I have accepted it is one term.
Hiyo ni sawa.
I am tired. And I have accepted. I have failed to rule this country.
Tafadhali nawaomba jameni, wacha nijengee Mungu kanisa hapo State House. Na mimi sijaanzisha, nimekuta kanisa iko hapo.
Hata Charlene Ruto alisema juzi one term.
Hata uhangaike hii takataka, uwe watu sijui upeleke wapi, utakufa tu kama umbwa tu.
Hey, y'all, come look at this. Hi, Makuzo.
Si uniloge, si uniloge. Waganga mko wapi?
Ate ground inasemaje?
Aliyeumba Ruto ni mama mwenye akili. Ruto tunayoipenda.
Uende Murang'a useme tu tamu kanyonga.
Tafadhali nawaomba jameni, wacha nijengee Mungu kanisa hapo State House. Na mimi sijaanzisha, nimekuta kanisa iko hapo. Ile kitu nimefanya tu, nimesema badala ya kuwa kanisa ya mabati, wacha tujenge kanisa kama ile yenu mko naye ya mawe.
Kama anapenda kujenga kanisa sana, si ile kanisa ilichomwa pale Kiambaa pamoja na watoto wajenge hiyo kwanza kabla ya kujenga hii ya State House. William Ruto, we are asking you.
Oh yeah.
We don't have a problem if you like building churches. But since 2007, why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa church that was torched with our children inside? And then kutoka hapo tuweze kuendelea.
Ate ground inasemaje?
Aliyeumba Ruto ni mama mwenye akili. Ruto tunayoipenda. Ruto wetu tunayoipenda.
Guy, anyway.
Hata Charlene Ruto alisema juzi one term.
My God.
Charlene, my girlfriend, one term.
This man.
Charlene Ruto alisema juzi one term. Alikuwa Murang'a. Uende Murang'a useme tu tamu kanyonga.
Umeiba mashamba, umeiba, mwizi wewe. Guyeno, umeiba tena. Hata awe tajiri ni 4 by 6. Hakuna mtu si kwa eka moja. Ni hiyo hiyo tu. Haleluya. Kwa hivyo ishi na Bwana tu, sababu empty you came, empty you'll go. Hata uhangaike hii takataka, uwe watu sijui upeleke wapi, utakufa tu kama umbwa tu. Na utazikwa na mchanga tu, na watu watafanya hivi. Hautazikwa na unga ya chapati.
Rigathi Gachagua, tembea kila mahali. Usijaribu kanyaga Kisumu. Usijaribu. Usikanyaga Kisumu. Ujinga hizo peleka Mount Kenya. Sisi tumeretire na tuendi maandamano. Kila kitu inakuwa wale wanasemaga vitu vichenjanga. Na tumechange. Tukienda maandamano tunaenda shopping. Na maandamano ifanywe kila siku.
Kiambu ni mambo gani?
Na ifanyike town. Hatuna hasara. Hasara gani tuko nayo?
Na hii ifikie Kasongo that Kenyans we are tired na tuna retaliate.
Makofi.
Tokeza barabarani na ni yepi yanakughadhabisha labda wewe kama mkazi na kijana hapa kaunti ya Nakuru?
Mimi naitwa Story za Shakahola. DCI mnaniona? DCI mnaniona? Risasi hapa iko sawa.
Si uniloge, si uniloge. Waganga mko wapi? Si unijaribu. Shut up. You are a liar. Yesu Kristo akikuokoa anakupatia AK-47. Anakupatia POWER ya kukemea mapepo. Unaambia maskini toka hapa. Leo ukitoka hapa enda pasua hata kama ni nguo ama vunja glasi ama mwaga maji nje. Choma kitu useme nyinyi matakataka.
Hata wewe kanyumba wewe kanyumba kaka wewe umenizoea sana. Miaka hii yote niko hapa ninakwama, nakwama gui yeno nakwama.
Guy,
Wewe sikunifunga hapa miaka yote nakuhama leo in Jesus name.
Andika hapo.
Ulikuja mkasukuma William Ruto nje ya gari ya Jubilee. Wewe ukaingia na watu yako. Programs William Ruto alikuwa anasimamia.
Kama kimeumana.
What? Mkatoa yeye mkaweka Matiang'i. Kama hizo program zimeanguka, wewe Raila Odinga na Matiang'i mujibu, muachane na huyu William Ruto. Huyu ni hasala, ana hasa huko kupanga mambo yake kidogo kidogo,
si ndio?
Oh my God.
Huyu mzee sisi tunamjua, sisi tunamuonea, inaitwa 18. Wewe mzee sikia, hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time.
A few moments later.
Sisi tuko ndani ya serikali.
Ya Mungu ni mambo gani?
As a country, as we present the Honorable Raila Odinga to be our candidate,
Really?
It is because Africa, our motherland, serves the best.
I have accepted it is one term.
Hiyo ni sawa.
I am tired. And I have accepted. I have failed to rule this country. 2027 is too far.
Hey, y'all, come look at this.
Hai Makuzo. Tumepata habari kuna kijana yenu hapa Gen Z ametekwa nyara na kuuawa, si ndio? Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua, anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako, si ndio? Si yakuja anapambana na sisi, apambana na huyu Kalonzo na huyu Eugene. Sasa hii vijana ya mwaka 20, mwaka 22, hii vita yote ni ya nini? Na imeamuliwa na hao vijana. Gen Z mpo?
Really?
Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Na kwa sababu Kasongo ameamua kumaliza nyinyi na kuua nyinyi, lazima mjipange kabla hajamaliza nyinyi, mfukuze yeye aende nyumbani. Mko tayari? Unajua huyu jamaa hataki nyinyi mema, ako na shida na hao vijana, anataka kuwaua na kuwamaliza. Sasa lazima hata nyinyi mkuwe watu chap chap, mjipange mapema. Dawa ya Kasongo ni kufinish.
Watu wa Thika Road, kwani hamfiki? Bwana, harakisheni, mbogi inaondoka.
Tina, una maoni gani kuhusu hili kanisa la 1.2 billion?
Hata ajenge la dhahabu, muuaji haoni mbinguni.